Majani ndo mboga, sisi majani tunakula, daily majani ndo mboga.
Kula jani ukiringa, za majani ndo mboga.
Ai, Say say,
Kula jani ukiringa, za majani ndo zetu.
ai, Kula,
Kula jani ukiringa, za majani ndo mboga.
ai, Say say,
Kula jani ukiringa, za majani ndo zetu.
ai, Kula. Bono, bono, bonoko, tunakula gwingi pia na michicha, tunakula sukuma pia na ritunga, dibwe, bombo, kalakushe, mzungi, mpea, tembe tembe, lishe, pishe, sababishe, mkibaki maza chaholwe, utikwe, mnapiga safi mkishiba mnibebe.
Kula jani ukiringa, za majani ndo mboga.
Ai, Say say,
Kula jani ukiringa, za majani ndo zetu.
ai, Kula,
Kula jani ukiringa, za majani ndo mboga.
ai, Say say,
Kula jani ukiringa, za majani ndo zetu.
ai, Kula.
Mboga zangu saba saba, majani daily siku saba. Nipe vyombo tonge telezeshe, vitunga ndani talakushe.
Kamchicha, mchicha, mchicha na mabenda ndani lainishe, cheki afya tambi ni majani, hapana fry miboilo na kazunyu.
Sibagui majani ni gani, bora tu imetoka shambani, mali safi asili ya jadi.
Huamini basi muulize jadi.
Kula jani ukiringa, za majani ndo mboga.
Ai, Say say,
Kula jani ukiringa, za majani ndo zetu.
ai, Kula,
Kula jani ukiringa, za majani ndo mboga.
ai, Say say,
Kula jani ukiringa, za majani ndo zetu.
ai, Kula. Zama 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 ndani kitani kote ndani ni majani, mafisini city kidutani bandarini siani Lutsangani.
Panda hadi Pembo, ona warembo na seti za majani, nambo kanambo.
Achina kwa midembe, achina kwa chilwembe, mboga zao lazima tembe tembe.
Ripea,
Tembe tembe, tembe tembe, tembe tembe, Ndani.
Ritsunga, Salakushe, na Mwangani.
Kula jani ukiringa, za majani ndo mboga.
Ai, Say say,
Kula jani ukiringa, za majani ndo zetu.
ai, Kula,
Kula jani ukiringa, za majani ndo mboga.
ai, Say say,
Kula jani ukiringa, za majani ndo zetu.
ai, Kula. Yamey Gang. Vimoda. Tukeji. YAHORM Records. Media Naricks.
Yes, ladies and gentlemen, boys and girls, kings and queens, you already know this is GOV representing Mjengoni TV. Yo, welcome back. It's another beautiful day. Tuko na wazee Vimoda ndani ya nyumba. Ye bwana, this is more than fire. E bwana, tuko na madogo kutoka wapi vile? Utawajua tu. Tuko ndani ya nyumba live and direct and right away tuko Vibrators Entertainment ndo mjengoni inapatikana siku ya leo. So if unaangalia video hii na hauja subscribe kwenye channel yetu, make sure you do that by subscribing, hitting the subscribe button ambayo imeandikwa kwa alama nyekundu, alafu kisha kutatokea kengele. Hakikisha pia umefinya ile kengele, hiyo itakuwa ni tiketi kuhakikisha tu wewe kwamba hautapitwa na chochote ambacho tutadondosha ndani. E bwana, kama nilivyokuarifu, leo tuko na wageni ambao they are more than fire, so hot. So e bwana, moja kwa moja tusipotezee wakati, ndani ya nyumba kizazi tuko na Yamey Gang, au sio? So right away wacha tukawajue moja baada nyingine, tukapige mbili tatu nao. Kumbuka leo itakuwa fire fire fire. This is GOVI to the one, let's go. E bwana, unaitwa nani?
Mimi ni Tent Boy, natoka katika Mafisini.
E bwana, naitwa Henry Boy. Uko poa lakini?
Niko poa.
Na sauti kidogo, ongeza sauti. Uko poa?
Niko poa.
Okay, una miaka ngapi?
Na miaka 9.
Miaka 9, darasa la ngapi?
La 3.
Bwana anaitwa Henry Boy, miaka 9, darasa la 3. Bwana, wewe unaitwa nani?
Jamie G's.
Ati?
Jamie G's.
Okay, anaitwa Jamie G's, ambaye hajasikia pale mpenzi mtazamaji, anaitwa Jamie G's. Bwana, uko darasa la ngapi?
La 5.
Darasa la 5, miaka mingapi?
12.
Bwana, Jamie G's 12 years, ako class 5. Bwana, tusogeze kwa mwingine, unaitwa nani?
BC.
BC, uko fiti lakini?
Ndio.
Wanakuona bado hujachangamka, uko fresh?
Uko fresh kabisa? Hebu ambie watu neno moja la kuhakikisha kwamba uko fresh.
Niko fresh kwa sababu nimekuja siku ya leo hapa.
Kwa sauti yako bado inakaa haijakuwa sawa vile, lakini usiogope. Bwana, unaitwa nani?
Kipa moja.
Kipa moja. Kipa moja. Yaani yule kipa nambari 1. Bwana, una miaka mingapi?
11.
Darasa la ngapi?
La 6.
La 6. Bwana, lakini hamjaniambia majina yenu rasmi. Bado mmeniambia tu majina ya usanii. Lakini sasa nikiangalia madaftari yenu yale shule huandiki BC ama kipa moja huandiki vile. Bwana, tuanzie hapa. Shule wanakuitaje?
Wananiita Henry Kaikiti.
Henry Kaikiti. Bwana, that's good. Unaitwa?
Jimmy Chirume Goe.
Jimmy Chirume Goe. Let's go. Wewe unaitwa nani?
George Mwangome Chirume.
George Mwangome Chirume. Bwana, niambie unaitwa nani?
Steven Chipasebe.
Steven Chipasebe. Bwana, mimi naamini nyote mnatokea location moja, mnatokea mahali pamoja, mnatokea kijiji kimoja, mnatokea familia moja, si ndio? Ama mnatokea tofauti tofauti? Okay. So moja tu nitachagua nani atajibu ile swali. Mnatokea wapi? Mtazamaji pale anaweza akashangaa madogo madogo, lakini wanachana, nitawapataje? Wanatokea wapi? Nizame mitaa wapi ndio niwapate? Bwana, tujibie. Mnatoka mtaa gani?
Mafisini City.
Mafisini City. Bwana, sijaisikia hiyo city iko vipi vipi? Yani City Mafisini inapatikana wapi? Inapatikana Chonyi, Kilifi ama Mafisini City? Bwana, mtazamaji ambaye hajasikia Mafisini City, hata kuingia Google pale hawezi pata Mafisini City. So tuambie Mafisini inapatikana wapi?
Chonyi.
Bwana, kama alivyokuambia Mafisini inapatikana Chonyi, na Chonyi iko Kilifi County, ambapo sasa Mjengoni TV ndo tunawakilisha kwa sasa. Bwana, mimi nataka tuka intro kidogo. Unaweza kutuchapia mistari kidogo? Nani ambaye ako ready kuchapa mistari kidogo alafu tuendelee? Huyu hapa. Bwana, fire fire bin fire. Let's go. Mistari tu freestyle ile ya majani majani ile ambayo unajua tu kuimba. 1 minute alafu tusonge.
Andy boy kimoda moda beat na moda juu ya beat ya na RS kiraida naivuta na roda na ndani na ngoda na tete meshaga masela madada navuka boda boda to boda juu ya boda boda na soda itisha oda te na kaarada vimoda vinyamu vinarandaranda.
Bwana, bwana. Oh bwana, this is so amazing. Bwana anaitwa Henry Boy. Henry Boy mazee. Udogo ni hatari sana. Kama uamini udogo ana kipaji. Bwana, sijui nitakwambia nini, lakini udogo bwana, udogo ni zaidi ya madogo yote hapa Kenya. Amini usiamini, uboy is so hot mazee. Mazee uko poa. Mazee uko poa. Uko poa. Bwana, swali tu nikuulize kidogo, yani nikuulize swali. Swali utalijibu? Bwana, nani ambaye alikufundisha kuimba? Ama ulijuaje wewe unaweza kuimba?
Nilikuwa tu hata huku kuimba nilikuwa sidhani kama naweza, na nilikuwa tu nikirekodiwa na simu naweza kukama kuimbaimba hivi, lakini nilikuwa sidhani kabisa. Hata nini meneja wetu ndio alinikuza kipaji, hata mimi nikakuza wengine.
Okay, anasema yeye kuimba alikuwa hadhani kwamba anaweza imba, lakini maneja wake akawa anamrekodi rekodi tu kwa simu, na anasema yeye ndo alikuza kipaji na akakuza pia wengine. So it means huyu jamaa ndo ka inspire hawa wengine wote. Bwana, si ndivyo? So utuambia maneja wako ndo alikuza kipaji. Maneja wako ni nani?
Nengo Nengo.
Nengo Nengo. Nengo Nengo. Nengo Nengo. Okay, meneja wake yako hapa pia. Bwana, mtamuona Nengo Nengo atakuja aongee mawili machache ama mawili matatu. Bwana, unaomba unijibu hili swali. Mziki yani nyinyi wote kwa pamoja mlianza lini kutoa ama kwenda studio kwenda kurekodi nyimbo hivyo, mlianza lini?
Mwaka huu.
Mwaka huu. Na mwaka huu tu, mwaka huu nyimbo yenyewe ilitoka lini hii nyimbo ya Majani? Kwa sababu hiyo ndo nyimbo ambayo nimeisikia mitaani, nimecheki YouTube ndo ikanifanya mimi na watafuta hawa vijana. So nyimbo yenyewe Majani. Yani majani, yani majani ni nini kitu cha kwanza?
Greens yani.
Greens yani anamaanisha Mtazamaji, greens anamaanisha vegetables, yani majani, zile mboga za majani majani, yani vitamini vitamini sana. So kwa nini mkaimba kuhusu majani?
Kwa sababu yanatupea nguvu.
Kwa sababu yanakupea nguvu. Na wewe ukaamua kwamba iwapo majani yananipa nguvu, basi nitumie hizi nguvu ambazo napata kwa majani niziimbie, si ndio? Bwana, kizazi sana. So naenda hapa. Bwana, wewe ni msanii alafu unasoma, si ndio? So nikikuuliza hivi, yani kule shule, yani una balance vipi? Unajua usanii mpaka ukae chini uandike mistari, uende studio, siku ya kwanza uende ukaimbe, producer kwambia bwana umezingua leo. Unaona? Umezingua, acha njoo kesho tuje tuchape tena hii kazi. Alafu kule unahitajika tena kwenda shule, ukasome pia shule lazima uwe namba moja, unaona? Sasa yani changamoto gani ama kuna ugumu gani yani kubalance kuweka mambo sawa katika mziki na masomo, kila kitu iende shwari, yani kule shule unapita na mziki pia unatoa vitu fire. Ni vitu gani ambavyo wewe unafanya?
Ninasoma alafu ninaenda studio.
Waambie wasikilizaji ama watazamaji hiyo sauti kidogo. Sauti, yeah? Una shout kama vile unaimba ngoma ya majani. Yani umesema unasoma alafu unaenda studio ukaimbe. Ni wakati gani ambao wewe huenda studio?
Jumanne.
Jumanne. Kila Jumanne unaenda studio? Eh? Okay. Jumanne saa ngapi? Kwa sababu tunajua Jumanne wewe unafaa uwe shule. Lakini sasa wewe unaenda studio Jumanne saa ngapi?
Saa 10.
Saa 10 unamaanisha wewe umetoka shule. So ukitoka shule tu unakuja unatupa vitabu alafu unazuka studio. Na huo mnakutana studio nyote ama wewe unaenda peke yako unachapa hivi unamwambia producer bwana nataka nipige zoezi hivi na hivi, kwa sababu naamini kwamba si kila Jumanne ukienda pale utatoa nyimbo. Mara zingine mnaenda kupiga zoezi, si ndivyo? So wewe unaenda peke yako studio ama mnaandamana nyote?
Tunaenda sote.
Mnaenda nyote. Bwana, swali kwako. Nikizingatia kwamba nyinyi ni watoto wadogo, halafu wasanii wengi yani karibu 80% ya huo muziki ambao unachezwa inakuwa inahusiana na mapenzi, mapenzi ambayo naamini nyinyi hamyajui vile, yani mapenzi, japo hamjui kabisa mapenzi, mnajua tu mapenzi ya wazazi wenu, kupenda kupenda. Lakini sasa mnasikia nyimbo zinaimba mapenzi, I love you, I love you, I love you, si mnajua? Sasa nyinyi ni kitu gani ambacho kinawa inspire kwamba msiimbe zile nyimbo ambazo ziko tayari zina exist ama ziko katika industry mpaka mnasema wacha sisi tuimbe majani, majani, majani? Nani alikuja na hii idea kwamba wacha tuimbe about majani?
Handy Boy.
Handy Boy. Handy Boy ndo alikuja na hiyo idea ya kwamba muimbe majani. Ehe, mistari. Nani aliandika mistari ama kila mmoja aliandika mistari yake ama nyinyi mlikaa pamoja, huyu anatoa mstari huu na huyu anatoa mstari huu, ama ngoma mliandikiwa mkajua kuimba tu?
Tuliandika wenyewe ndo akaanza kubadilisha maneno mengine mengine ndo akaandika vizuri.
Nani ambaye alibadilisha maneno ama alirekebisha mistari ambayo iko pale akamwambia hapa eka hivi, hapa tutoeni hii? Nani huyo haswa ndo tunamtaka?
Naricks.
Naricks. Kwa sababu nikisikia hii ngoma, hiyo mistari na vina viko pale ndani, yani I can't imagine kwamba nyinyi ndo mliandika ile mistari. Bwana, kwa sababu it's so hot mazee, siwezi wadanganya, hiyo kitu ni kali. So siwezi amini vile kwamba nyinyi ndo mlikaa mkaandika hiyo ngoma. So mmeniambia kwamba mlisaidiwa, okay. So Naricks ndo producer wenu. Na Naricks aliwajuaje kwamba, ama mlimpataje Naricks? Yeye ndo aliwatafuta ama nyinyi ndo mlimtafuta yeye pale studio?
Sisi ndo tulimtafuta yeye.
Nyinyi ndio mlimtafuta. Kumaanisha nyinyi mlikuja pamoja nyote, mlijuana juana vipi kwamba huyu anaweza kuimba, huyu anaweza kurap, huyu anaweza kufanya hivi, kwa hivyo tuje pamoja tushirikiane, tu form gang, mnaitwa Yamey Gang, tu form kundi ambalo litakuwa sasa tunawakilisha pale ndani, tunaimba pamoja. Au mlijuajuaje ama nani alikuja nayo idea kwamba wacha tumtafute huyu, tumtafute huyu, tumtafute huyu? Nani alikuja nayo idea?
Andy Boy.
Andy Boy.
Iko na maana kwamba Andy Boy hapa ndo mdogo kabisa, si ndio? Huyu ndo mdogo kabisa, lakini yeye ndo kichwa. Kila kitu Andy Boy, kila kitu Andy Boy. Bwana, haya maswali mengine sasa nitakuuliza wewe tu peke yako. Sio? Yaani ulifikiriaje yani wewe ukamtafuta huyu, ukamtafuta huyu, ukamtafuta huyu? Si ndivyo? Yaani akili yako ama uliona nini kwa hawa wote watatu ndio ukawatafuta?
Hata si mimi mwenyewe niliwatafuta hao wawili, lakini yule tulikuwa tunaimba sote, hata tuliimba ngoma moja naye, lakini hao watu wakatafutwa na producer Naricks.
Okay, so wewe ulimtafuta huyu mmoja, alafu hao wawili wakaletwa na producer Naricks. So producer Naricks, nimeambiwa kwamba producer wenu nimempigia akaniambia hawa watu ni watano. Hii group ni watano. Yule ambaye hayuko hapa anaitwa nani?
Humphrey.
Anaitwa? Nani anajua? Nimesikia huku unaongea jina lingine, huku unaongea. Niambie tu jina la kisanii, mbona mnasauana? Eh? Yes?
Ng'ang'alinto.
Ng'ang'alinto. Bwana Swali lingine nitakuuliza wewe, maana unaonekana ndo hapa wewe ndo kila kitu. So bwana, kwa nini mkachagua hii nyimbo ya Majani kwanza? Unajua naongelea nyimbo ya Majani au wimbo wa Majani au kazi ya Majani. Mbona mkachagua wacha tuimbe Kichonyi? Mlikuwa hamjui Kiswahili, hamjui Kiingereza, ama ni kitu gani ambacho kiliwafanya mkasema wacha hii ngoma tuichape Kichonyi ndio itatoka vizuri?
Kwa sababu kuna ile yani kuchekesha watu ndio itaweza hata watu waisikize sana. Hata tulikuwa tunataka pia tujulikane.
Okay. Anasema mtazamaji, kuna ile hapo ndani kuna some comic, yani kuchekesha watu, alafu ile ndo lugha rahisi walikuwa wanaweza kuflow nayo, kisha walikuwa pia wanataka wajulikane area za kwao, kwa sababu that is the dominant language, tuseme hivyo. So hiyo ndo lugha ambayo kila mmoja anaijua katika area ya kwao. So kwa rahisi kwa wao kujulikana, ilibidi tu wachape ile kazi kwa lugha ya home, Kichonyi. Bwana, kwako, yani tukizingatia huu umri mko nao, na katika jamii nyingi sana wanasema kwamba watu ni wasome kwanza hadi wamalize masomo ndio wakujie tena talents Kiafrika ama Kikenya ama Kichonyi kwenu. Wanasema kwamba lazima usome kwanza umalize, alafu ndo ukuje sasa uanze tena kunoa talents. Wale watu ambao wamewazunguka, wazazi wenu, marafiki ama wale wakubwa, jamii nzima, huwa inasemaje kuhusiana na vipaji ama usanii wenu?
Wamekubali.
Wamekubali? Haujapatana na mtu ambaye hata anakuambia wewe bwana acha kuimba ukasome, kwa sababu naamini kwamba hakuna 100% watakubali. Wewe hujapatana na mtu akakwambia bwana wewe wacha hii maneno ya muziki nenda ukasome kule?
Bado.
Bado kabisa. Na wewe?
Bado.
Wewe?
Bado.
Naamini kwamba Handy Boy lazima kuna mtu alikwambia wewe bwana shule kwanza alafu usome.
Ndio. Kuna watu wa dharau pia kule kwetu.
Kuna watu wa dharau. Bwana Handy Boy kamcheki huyu jamaa anakuambia bwana soma kwanza alafu muziki baadaye. Wewe ukaona tayari huyu jamaa ananidharau, si ndio? Lakini ukamwonyesha, yani ukamwonyesha nini cha kumwambia bwana mimi muziki na uweza na masomo. Kwanza nikuulize, kule shuleni wewe unakuwa nambari ngapi?
Kwanza, pili, tatu, nne.
Uko kwingine uendi. Yaani 1 2 3 4. Hapo yani hiyo design ya kimoda, si ndio? Naamini nyinyi nyote ni vimoda, lakini hamwezi kuwa nyote shuleni namba 1. Wewe unakuwa namba ngapi?
Watatu, wanne.
Watatu, wa 4, lakini ufiki namba 1. Wewe unakuwa ngapi?
Wa pili.
Wa pili. Wewe unakuwa ngapi?
Wa saba.
Wa saba. Mimi hamja ni convince, siwezi amini. Afadhali ningeambiwa mkaleta report box zenu hapa ndo nikaconfirm kwamba, lakini siku nyingine nitawaita kwa show, sawa? Leo nilikuwa bwana nje kumjulisha tu kwa watazamaji pale, halafu tutaplan tena. Na mkija mnakuja na report cards zenu hapa nione. Hawa jamaa wanafanya ukweli, manake nasikia mitaani vimoda vimoda ndo maana da. Nikasema acha nitafute vimoda niwalete ndani ya nyumba tupige nao story mbili tatu hivi. Bwana, ule ambaye hajaongea kwa muda mrefu ni nani hapa? Kati ya nyinyi wawili. Mwenye anaogopa ogopa kuongea. Wacha nichague, nitakuuliza wewe. Halafu tena sauti yako yani ikuwe sawa sawa.
Yuko juu sana. So wewe kwenye huu muziki umejifunza nini yani kwenye muziki na uimbaji wako, ngoma kali Majani? Yani huu muziki tangu uanze kuchapa muziki umejifunza nini?
Najifunza kuwa mkali kuimba muziki.
Kuwa mkali kuimba muziki. Ulishawahi kwenda mahali ukapata pesa kutokana na uimbaji wako?
Bado.
Bado. Haujawahi enda kabisa mahali popote kuperform nini?
Bado.
Okay. Wewe hususan umejifunza nini kupitia muziki?
Nimejifunza kuimba ili nikuwe mkali mkali huku mtaani ili nijulikane julikane.
So muziki umekufunza kwamba uimbe, uwe mkali mtaani, ujulikane vizuri, si ndio? Baada ya kujulikana, yani after umejulikana na unaimba muziki, unataka upate nini kutokana na muziki unaoimba?
Pesa.
Pesa tu ndio unataka wewe. Yaani upate pesa. Hivi ukiambiwa ama mimi nikupe pesa nyingi kabisa uache kuimba muziki, utaacha?
Aa.
Hautaacha. Basi kama hautaacha inamaanisha kwamba hautaki pesa kwenye muziki tu peke yake, kuna kitu kingine unataka, sio? So naomba tuambie kile kitu ambacho unataka mbali na pesa kwenye muziki ni nini?
Nataka niwe mkali pia.
Unataka uwe mkali. Mimi naamini wewe ni mkali, sisi tunataka uwe mkali. Wewe ni mkali. Sema unataka ujulikane tu, watu wakutambue. Bwana, kuna dogo pale. Sema hujajulikana lakini wewe ni mkali. Maana nikisikiza hii kazi, bwana, nyote ni wakali hapa na yule pia ambaye hakuja pia ni mkali. Sio tukisema mambo na talanta ama vipaji vipo. Sawa eh? Lakini sasa kujulikana ndo hamjajulikana, sawa? Na pia uzoefu ndo hamna. Lakini nikiangalia umri wenu hivi na ile kazi ambayo tumeisikiza, ile kazi ambayo beat lake linadunda hapo ni kali sana. Bwana, nani ameniimbia kwanza? Ni wewe, si ndio? Bwana, kidogo utuimbie kabla hatujaenda kwa break, alafu tuimbie tu, tupie freestyle nyimbo yote, alafu tukirudi tutakuwa tunaendelea kupiga story mbili tatu na hawa wana.
Ngoma tamu umependa play again. Yamey Gang tumerudi tena again. Vmod, fem tuna again. Again, again and again.
Bwana, hati hapo ndo umemalizia hiyo ngoma tamu, lakini mbona fupi? Bwana, kwa ajili hiyo kwamba umekatia katikati, ningeomba wewe pia unipatie kitu bwana.
Ni Tebisi kutoka huku kwetu timu Mafisi, mwendo wa ngisi unauro kama roho ya fisi.
Bwana, umeniambia timu Mafisi. Unajua timu Mafisi ni nini?
Ah.
Ama ulikuwa unamaanisha kwamba timu Mafisi hii ni timu inatoka Mafisini? Alright, good. Bwana, pia sitakuacha, sitakubakisha kabisa. So unajua mimi sibakishi. They call me GOVI to the one, the supreme. So naomba pia wewe unipatie ka verse kidogo, lakini isiwe chini ya 30 seconds. Unajua 30 seconds? Yes, sekunde 30. Upige kitu cha uhakika. Twende kazi.
Kipa moja moja, minadina moja moja, step moja moja, bei ni ya reja reja. Roja roja, genge la mateja, ukitona tuko mbele, songo situpake jasho, leta ubisho tukuonyeshe show, kikosi mambo mbaya, mwanzo wetu hana mwisho, kitona biashara na sogope sara, basi iteni shara mkicheza wiro.
Bwana dogo amenionyesha kwamba bwana umefeli bwana. Bwana dogo anaweza. Anasema bwana tuonyeshe ubisho tukuonyeshe show. So bwana hao ndo wanaitwa Yamey Gang. We are going for a break, tutarudi. Tuko nao still in the house kupiga nao story moja mbili tatu. This is Mjengoni TV. Make sure umesubscribe hapo chini, alafu hakikisha kwamba umefinya alama ya kengele. Kitu chochote tutadondosha hapa ndani utakuwa ukosi kabisa. We going for a break, tukirudi itakuwa moto zaidi. Yeah man. Yes, bwana kizazi zaidi, karibu tena. Bwana tumepata kopo la maji kidogo, so we are fresh, we are so hot back again. So they call me GOVN, this is Mjengoni TV. Karibu tena kwa mara nyingine, tunapiga story now Yamey Gang. Kwa sasa mimi najisikia tu tantalale yani. Bwana tantalale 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 tantalale. Tuendelee na mazungumzo yenu. Mko poa?
Uko poa.
Bwana uko poa?
Uko poa.
Uko poa?
Uko poa.
Niko poa.
Bwana, ngoma inayocheza kwa background ama chini kwa chini inaitwa Tantalale. Tantalale, dogo langu hili ndo nikuja na idea kwamba Tantalale Tantalale. Ameniambia Tantalale ni yale ingine ambayo Huwa unasikia ka feeling kingine amazing mpaka huwezi jua kuelezea, huwezi kuelezea ni nini hasa unachofeel, but ni ka feeling kingine amazing, yani kama umekufia, yani unajisikia tu raha. And that is what Tantalele means, okay? So mimi najisikia Tantalele right now ndani ya studio and I'm so happy to have these guys. Bwana, hawa madogo yako na talent nyingine ambayo sijawahi ona kwa hii age mazee. You're doing great. Yani pongezi sana. Sawa eh? So tuendelee, changamoto ambazo mnapitia katika muziki ni nini? Yaani zile shida, yale matatizo ambayo mnapitia kwa kutayarisha ama kutengeneza muziki ni nini?
Ni kwamba kama hatuna time zingine tunaweza kama tunataka tuende studio, lakini kama mam anatuita kama mimi ananiita niende kama nikaoshe vyombo. Sikatai kwa sababu ni kazi ya mam, lakini ni changamoto pia huwa tunapitia tu.
Alright, ndio ule anasema bwana, changamoto kubwa yani ni ile time ya kwenda studio, masomo, alafu kama anataka kwenda studio, wazazi wake anamwambia fanya hichi hapa, fanya kile pale, so inakuwa na changamoto aina fulani vile. So mzazi yote ambaye anatizama hii na unajua kwamba mtoto wako ako na talent pale, please I beg, make sure unampa ample time ya yeye kufanya kitu ambacho anajisikia kufanya. Kazi pia ni muhimu, lakini sometimes bwana, limit hizo kazi ndo watoto kama hawa bwana wakuze vipaji vyao aipasavyo. Bwana, changamoto nyingine, nyinyi ni watoto alafu mnatoa mziki, mko na takriban ngoma kama 4-5 hivi. Hizi hela pesa za kwenda studio mnazipata wapi?
Hatuendi na pesa, bali alitukuja kuchukua wenyewe.
Okay, hamwendi na pesa, so mna record bure pale. Producer wenu anasema bwana, nyinyi mlio sign ama mlijiandikisha pale, ile studio ni yenu, kwa sasa mnafanya kazi mtakavyo bure.
Ndio.
Bwana, kizazi zaidi. Nani ambaye ana changamoto nyingine ambao anapenda kushare na sisi yale matatizo ambayo wanapitia katika muziki kati yenu? Nani ambaye ana cha kuongezea changamoto? Hakuna. Changamoto ni hizo tu. Maanake pesa, hampei pesa, lakini wazazi ndio wanawatuma sana, si ndio? Okay, sawa sawa. Haijalishi yani. So mashabiki zenu walisemaje kuhusiana na ile kazi ya majani ambao nyinyi mlitoa? Ile kazi ya majani ama ule wimbo ule wa majani mlivyotoa tu, jamaa walivyosikia mitaani wakasemaje, walisemaje kuhusiana na ule wimbo?
Waliulizia ni nani huyo, na wakajua ni sisi. Walikuwa na dharau sana, na sisi ndio tunataka tujulikane zaidi.
So pia umeniletea changamoto ya kwamba mashabiki walikuwa na wadharau, maanake umeongelea sana issue na dharau kutoka kwa mashabiki. So hiyo ni changamoto, mashabiki wanaamini kwamba hao madogo yani haiwezi kabisa wao wanaimba kama hivi, si ndio? So wana madharau sana, hasa mashabiki wa kule kwenu kule Mafisini City.
Ndio.
Okay, so mashabiki, bwana, kama unaona mtoto mdogo kama huyu bwana anajua kuflow vizuri na beat, anaimba kitu ambacho kiko understandable. Bwana Majani, naamini hata wasanii wakubwa hawezi kuja nayo idea ya kupanga mistari kuhusiana na kitu yani so normal, majani, zile mboga za majani, kukaa chini kuandika kuhusu ngoma, yani mboga za majani is so difficult, si mchezo. So mashabiki pale nje, ukiona mtoto kama huyu anaimba, bwana, make sure unamsupport vilivyo. Hizo dharau mtoto analalamika nazo, bwana, tuachane nazo. So after 5 years ama after 5 years mnataka mjione wapi? 5 years ni miaka 5, nadhani mnaelewa. After miaka 5, baada ya miaka 5 mnaimba hivyo, muimbe muimbe mpaka miaka 5 ipite. Yaani mnataka muwe mnafanya nini ama mmefikia wapi kimuziki?
Tunataka tuwe yani tuko na nguvu pia ya kuwa tunaenda kama studio, tunafanya kile kenye tunataka, kwa sababu kuna time zingine huwa tunaenda studio alafu kuna wasanii wengine wamekuja, hatuna time tena ya kuimba, tunatoka.
Alright, kama Nimekuelewa vizuri kwamba yani unataka uwe na ile power, yani ukiingia studio hivi, hata kama kuna wasanii wengine pale wanakupisha, unafanya ya kwako, unatoka, kumaanisha kwamba unataka by 5 years from now unataka uwe msanii mkubwa sana wa kuheshimiwa. Kama nani vile? Yule msanii mkubwa ambaye unajua unataka uwe kama yeye ni nani?
Vanny Boy.
Vanny Boy, VV Vanny Boy mtu mbaya yule. Eh bwana, wewe unataka uwe kama nani?
Masauti.
Masauti, Kenyan boy, Mr 001. Wewe unataka uwe kama nani?
Diamond.
Diamond Platnumz Simba. Alafu bwana uko baridi. Kama unataka kuwa kama Simba, unajua Simba yule? Yule anachangamka mwanangu, kumpea mic hivi. Hey mwanangu, so changamka ukae kama si Diamond Platnumz mwenyewe. Unaweza kabisa, unaweza. Mtu asikwambie kwamba huwezi. Sawa sawa. Unaweza kuwa kama Diamond Platnumz Simba. Wewe unataka uwe kama nani?
Konde Boy.
Konde Boy. Konde Boy wa Konde Gang. Eh bwana, unaweza pia kuwa kama Konde Boy. Nyimbo gani ya Konde Boy ambayo unaipenda sana?
Kushoto kulia.
Kushoto kulia. Eh bwana, kushoto kulia. Masauti. Masauti mdogo huyo. Unapenda ngoma gani Masauti?
Ipepete.
Ipepete. Pepete ipepete. Sema wewe unapenda sana ngoma gani yani ya Vanny Boy mtu mbaya?
Amaboko.
Amaboko. Eh bwana, Amaboko, unajua maana Amaboko? Sawa, haijalishi Amaboko. Eh bwana, Simba mwenyewe, the young Simba. Unapenda ngoma gani ya Diamond Platnumz Simba?
Kanyaga.
Kanyaga kanyaga. Kama venye unakanyaga watu sasa, venye unakanyaga watu na majani. Au sio? Kuna ngoma inadunda chini kwa chini, inaitwa nini?
Tantalale.
Tantalale. Eh bwana, mistari Tantalale uliandika wewe?
Ndio.
Eh bwana, wewe una kipaji sana. Tantalale. Nirushie mistari ya Tantalale tu kidogo nisikie.
Tantalale, tantalale, moyo wangu nauzimazima. Tantalale, tantalale, moyo wangu nauzimazima. Tantalale, tantalale, moyo wangu nauzimazima. Tantalale, tantalale, moyo wangu nauzimazima.
Tantalale, tantalale. Ai, moyo wangu unauzima zima. Eh bwana. Salama kabisa kizazi ngoma, yani babu kubwa ukitaka kusikia ngoma full Tantalale, check hapo chini kwa channel on the description utapata kuna link ya hawa madogo. Channel ya YouTube inaitwa
YAHORM Media Entertainment.
Okay, channel ya YouTube yao kuwapata jamaa hawa madogo hawa wanaofanya kweli katika anga za Chonyi huku. The Home Media Entertainment. Eh bwana, kama utakuwa na time ya kucheck description, make sure unatafuta hapo juu The Home Media Entertainment ama ni YAHORM vile. Yes, YAHORM Media Entertainment. Zama kwa channel yao, hakikisha una subscribe, una comment, una like, utapata madude makali kutoka kwa madogo, alafu itakuwa kizazi zaidi. Eh bwana, Mr. Henny Boy, kitu gani ambacho mashabiki kule nje watarajie? Yaani kuna ngoma ambayo mshafanya mnataka kuitoa hivi karibuni. Ipo?
Ndio.
Inaitwaje? So niambie about hiyo song.
Inaitwa Tetemesha.
Inaitwa Tetemesha. Naambiwa pale correction kidogo, hiyo ngoma inaitwa Techno. Labda umesahau tu. Unaijua Techno?
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio ngoma mnataka kudondosha very soon. Eh bwana, si tunaiachilia hapa, tunaionja kwanza. Si ndio? Tunaiperform hapa hapa alafu kila mmoja anaenda zake, si ndio? Tunapata fun ya kutosha. Eh bwana, kwa mara ya kwanza kabisa utakuwa unaweza kupata hiyo ngoma Techno papa hapa, tunaenda kuiachilia rasmi here and here, not anywhere. Bwana, this is Mjengoni TV, as you already know, GOVI to the one, and today in the house we got our awesome visitors. It's Yamey Gang in the house, baby. Tunasababisha moto moto. Eh bwana, tuko na vipaji ndani ya Chonyi, alafu tusilale. Bwana, if you have that support, make sure unapia madogo support. Make sure una share video kwa marafiki, yani kila mtu ambaye unajua apate ujumbe aweze kuona madogo. And if there is anyone out there who is going to support to these guys, kindly I beg you guys, support these kids. They have so amazing talents. This is GOVI to the one.
Bwana, kitu cha mwisho ambacho mnaambia mashabiki kabla tu perform Tekno, mnaambia mashabiki ama watoto wenzenu pale nje ambao wanatazama show kwa sasa, mnawaambiaje kuhusiana na talents na yani talanta, kuhusiana na ile talent ambayo mtu ako nayo?
Naambia kama uko na kipaji jaribu kukionyesha.
Okay, good thing kabisa, amazing. Udogo yani, udogo nimemzimia sana nakwambia. Bwana, kama mtoto alafu uko pale nje unatazama Mjengoni TV kwa sasa na uko na kipaji, usiogope kabisa. Be confident and unaonyesha kile kipaji. Bwana, utafika kama venye amefika tu sasa. Bwana, hatujafika lakini umefika somewhere. Bwana, hatujafika kule ambapo unataka lakini at least umefika somewhere, watu wamekuona. Mjengoni TV tumekutafuta, it's a big chance. Lakini I hope huu mnige hapa, huu masenari wao Kimoda, watu wanaitwa Vimoda lakini unamuita masenari. Bwana amerepresent ujumbe kwa mashabiki kule nje ama watoto ambao wako na talanta, wasiogope, waonyeshe vipaji vyao. Bwana, tunataka kusign out. Hebu wape shukrani wale ambao wamekutazama kule nje. Bwana, wewe ndio Kimoda, nitakuuliza maswali mengi. Bwana, wape shukrani ama wape asanti wale mashabiki ambao wamekutazama na wale ambao wanakusupport, wale ambao wanasikiza nyimbo zenu, wale ambao wamesubscribe kwa YouTube channel yenu, wale ambao wamesubscribe katika channel ya Mjengoni TV. Wape tu, waambie tu unashukuru, unashukuru kwa kutazama, kukusupport, kukupea matumaini, kukutia moyo, kukushika mkono, kila mtu.
Na nasema asante kwa wale wenye wananisikiza kwa sahihi, na naomba wazidi kunisikiza.
Bwana, dogo, udogo na madini. Anasema anashukuru sana wale ambao wanamtazama, wanamsikiza, wanamfuatilia katika sekta mbalimbali ama mitandao mbalimbali, na nawaomba tu mkaweze kuzidi kumshika mkono, kumsupport, kusikiza kazi, kuangalia. Bwana, mimi sitapoteza time, tunataka vibe au sio? Tunataka tumzuko turushe Tekno. Bwana, Mr. DJ cha Tekno. Bwana. Mko poa, mko poa. Acha DJ alete Tekno. Nani anaanza? Ama tunaanza sote? Bwana, kamata hii mic.
Kingi Majuto to tonge la maji jiji la kale le lele malevu vuka daraja ja jani la mti titi la mama mama wakambo mbo mbona wanitesa sasa naondoka ka peke yako koko la embe mbele ya watu tu tunda la mti kita la kuni ni nipe vimoda. Da dangarana na vinawira ra rangi ya ngoja nikuje je jela kafunga nga ngao ya solja ja jama sabuni ni nitafulia a angala Mungu ngulu yumunyu nyu nyumba nyingi. Ga gari ya baba bakuli la sima ma mti ya Kenya nyanya watosha shamba la ndizi zizi la nyoka ka la moto to tonge la bazinga nga ngama ya kidondo ndo ndodoni kuni ni za mchina na zula uongo.
Da dangara mnazi zizi la ng'ombe mbele ya simba mbala ya ndimu munda wa munga ngano ya chapati titi la kuku kule kumekucha chakula kitamu Mungu atosha shalom mrembo mbona wanitesa.
Da dangarana na vinawira ra rangi ya taba bagani bage ge genge ndoriri ri richa upete te tembe ya munyu nyu nyundu simboga ga gandera holwe lwe lwe mbusi luzo zo zonere nyenye nye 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 mingala la ladha ya pesa sa sambani tamu
Yamey Gang bwana, kama unaelewa hii lugha bwana, hii nyimbo ni tamu, wimbo ni mzuka yani. Wanasema genge ni hili bwana, wacha tupete. Alafu itakuwa kizazi zaidi inapo nakuelezea mchongo na msamiati wa Kichonyi. Bwana, wombo ni mboga ingine tamu ambayo ukishukisha na ugali ama sima itakuwa kizazi zaidi. So ukisikia wombo ujue ni mboga ingine wazimu sana. Na tembe tembe pia kama ulishaisikia kwa hiyo nyimbo Majani, nasema achana kwa madembe, achana kwa chilwembe, mboga zao lazima tembe tembe. Bwana, najua kuna mtazamaji pale nje aelewe, lakini tembe tembe ni ule mchanganyiko tu. Kama uko na mboga pale ya majani, alafu unaweka kama mchicha, unaweka maharage pale ndani, unaweka kunde zile. Sasa ile ndio inaitwa tembe tembe, zile maharage ambazo ziko pale ndani tumechanganya na mchicha, that's what we call tembe tembe. Bwana, hiyo lugha ni tamu sana. Bwana, Yamey Gang, mpo vizuri? Bwana, mimi nimeshukuru sana kuwa na nyinyi. Next time tutawatafuta tena, mje ndani ya studio tufanye mambo zaidi ya leo, au sio? So mkifika kule bwana, tizi tizi sana, yani mnaweza. Mtu asikwambie wewe hujui kuimba, yani mimi nikiambia mnaweza, mnaweza. Hata mtaona comments hapo chini, manager wenu na producer wenu watapitia comments hapo kwa YouTube, wataonyesha venye watu watacomment. Sawa sawa? Yeah, so next time let's do it again. Ikuwe tu big, big and bigger. Sawa sawa? So, bwana, mzidi kutia bidii, alafu mimi nawatakia tu kila kitu kiende super, kila kitu kiende fresh. Inaitwa Nyota ya Jaha. Mtafika pale mnapotaka. Mmeniambia after 5 years mnataka kuwa wasanii watajika, wasanii tajika kama Masauti, Diamond Platnumz, Vanny Boy, Mtu Mbaya, Konde Boy. Bwana, mtakuwa after 5 years na hii bidii naona mnaweza kuwa. So mimi nimeshukuru sana. Thank you for coming in the house. Mtazamaji pia naamini kwamba umeburudika na hawa jamaa, lakini usiende popote. Hawa namalizana nao. Tuna wale ambao ndo chanzo cha hawa jamaa kuwaona hapa. Tutakuwa tuna producer pale anaitwa producer Naricks, mtu mbaya. Tuko naye manager hawa madogo. Tutakuwa tunapiga nao story japo tu kwa ufupi, dakika kama 5, 6, 10 hivi, tujue 4, 5 pia kuwahusu. Bwana, 1 2 3 zenu tumemalizana. Kizazi, siku nyingine mtakuwa mjengoni, tuwakilishe